Natoa. Mungu anakumbusha toeni katika vile tulivyowaruzuku kabla haujamfikia mmoja wenu mauti akasema rabbi laula akhartani ila ajalin karib, Mwenyezi Mungu mimi ungenichelewesha walau muda kidogo tu, nikawa ni miongoni mwa watu wenye kutoa, nikawa ni miongoni mwa watu wema. Muda huo anaozungumza anamuomba Mwenyezi Mungu, mtu yupo katika sakaratul mauti, anataka kuchukuliwa roho yake, hajiwezi chochote, hawezi kufanya chochote kile. Anamwambia Mwenyezi Mungu, walau Mungu ungenichelewesha muda mchache tu, nikatoe niwe miongoni mwa watu wema. Hakika Mwenyezi Mungu ikiwa ishafikia ajali ya mtu, ikifia muda wa mtu ukishafika, Mwenyezi Mungu haucheleweshi. Na Mwenyezi Mungu khabirun bima taamalun, ni mwenye habari ya yote mnayoyafanya. Kama unacho unapitia katika shida, Mwenyezi Mungu anajua.
Ndiyo.
Khabirun bima taamalun, Mwenyezi Mungu ni mbora na anajua. Swadaka inaondosha matatizo. Wale ambao wana wagonjwa, una mgonjwa wako muda mrefu yupo kitandani, hebu mtolee sadaka. Mungu muondoshee maradhi yanayosumbua. Hichi unachotoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na aliyompa makadirio hayo ni Mwenyezi Mungu. Wako watu ambao wanacho lakini wameshindwa kutoa.
Ndiyo.
Ya Rabbi, mimi unaijua hali yangu ni dhaifu, natoa kwa ajili yako ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nifanyie wepesi katika hali inayonikuta. Asubuhi unaamka cha kukila huna, hebu hiyo 1,000 uliokuwa nayo panga katika hicho kitoe kidogo, mwambie Mwenyezi Mungu, Mungu mimi mja wako napitia katika hali ya kimaisha ngumu sana, ya Rabbi, natoa hichi kwa ajili ya watoto yatima. Si kwamba ninacho, lakini nimeona hili jambo ni bora sana kutokana na umuhimu wake vile ulivyotaja katika vitabu vyako. Kila mmoja atashangaa, kila mmoja atashangaa, watu watakwambia mchawi.
Watu watakwambia mchawi,